Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nuril huda sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati lwahm wa tukrimuna binuri lfahmi wa tuwadihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta allamu lghuyub. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifada wal-istifada wat-tadhakkura wat-tadhkir wad-dalalatu 'ala al-khair wat-tamassuk bil-kitab was-sunnah ibtigha'a wajhi Allahil karim. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna 'ilman nafi'a fi ad-din wad-dunya wal-akhirah. Allahumma a'inna 'ala at-ta'allumi wat-ta'lim wa tablighi risalati al-habibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala nahwi yurdika ya rabbal alamin. Naam, watukufu wa Islam, awali ya yote tunatanguliza shukurani kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuneemesha kwa neema nyingi, neema ambazo kama qala Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Tuna neema ya uhai ambayo umetukusanya hapa tukawa pamoja, na neema ya siha, kadhalika tuna neema ya Uislamu kama alivyosema, nahnu fi rawi waraha walhuburi wastiraha ni'matul islami a'zamu ni'ami halat bisaha. Kwa hiyo tupo katika neema ya Uislamu, neema kubwa ambayo imetukusanya katika makundi ya makabila tofauti, mataifa tofauti. Yote hii ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoijaalia nuru ya Uislamu katika vifua na nyoyo za waja wake, kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayewakunjulia watu Uislamu ndani ya vifua vyao, kama alivyosema katika Qur'ani tukufu, man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Allahumma a'inna ala dinik wa amitna ala dini lislam. Leo imekuwa ni bahati yetu kuingia katika mji mtukufu wa Zanzibar, mji ambao alhamdulillah historia yake ni nzuri katika upande wa dini na kuwasomesha watu dini. Zanzibar ina historia nzuri katika kuwafundisha watu dini. Ina waalimu wengi wamezaliwa hapa na wamekulia hapa na wakaisomesha dini hapa, alhamdulillah, na bado itaendelea kutoa watu wenye kuisimamia dini bitaufikillahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye mwenyewe ndio anayewaleta waja wake katika kazi hizi. Tumekuja ndugu zenu, mimi ndugu yenu, kama alivyoniarifisha ndugu yangu Rashid bin Abdurrahman bin Abdullah, ni kijana wenu. Katika miongoni mwa bahati niliyoipata kwamba mzee wangu pia almarhumu Sheikh Abdurrahman Abdullah Mwinama alipata kusoma huku katika miaka ya 43 huko ukutani, aliishi huko akasoma, na sisi tumepata bahati kuja kukanyaga ardhi waliokanyaga wazee wetu. Kwa hiyo alhamdulillah, na tumepata fursa ya kusema. Hii yote ni itisal ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anaipitisha kwa waja wake. Tumekuja tusiwacheleweshe, kuja kuelezea neno fupi kuhusiana na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada yetu na maudhui yake Inasema ummatu Muhammad ummatu rahma, kwa maana ummatu Muhammad ummatu rahma, kwamba ummatu Muhammad ni umma wenye kurehemeana, na hilo tunalipata kupitia Qur'an tukufu alladhi qala subhanahu wa ta'ala Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana ila akhir al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anaueleza ummati Muhammad sifa yao, akianza kumsifia mtume wake Muhammad akisema Muhammadur Rasulullah, Muhammad huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja naye, ashiddau ala al-kuffar, ni wakakamavu juu ya makafiri, ruhamau bainahum, tena wanaoneana huruma wao kwa wao, tarahum ruk'an, utawaona wakirukuu, sujadan, wakisujudu, lengo yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kwa hiyo watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nembo hii aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, basi inatosha maudhui yetu kusema ummatu Muhammad ummatu rahma, kwamba ummatu Muhammad ni umma wenye kuhurumiana, wenye kuoneana huruma. Na ndio hata yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu irham man fil ardh yarhamukum man fis sama. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana sisi ummatu Muhammad ni umma tuliovekwa vazi la rahma, ambalo vazi hili kama tutalitumia vizuri, basi tutakuwa msaada mkubwa katika kusaidia jamii ili kuishi na watu katika mazingira ya kusaidiana na kuoneana huruma, kwa sababu ndiyo vazi letu hasa. Na hata yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasoma aya kila tunapoipata nafasi hiyo, aya inayomsifia ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alikiwaonea Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile huruma yake ilifikia kuwaonea huruma mpaka wanyama, kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo kwa vazi hili tuliovekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi libaki kwa ni vazi letu. Kwanza huruma ile ituenee sisi wenyewe ambao watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuoneane huruma. Miongoni mwa kuoneana huruma ni kusaidiana pale ambapo haja za kibinadamu zinatokea. Wanadamu tuna haja, lakini kusaidiana ndio Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha kuhusiana na huruma, na akasema ili tuwe watu wenye huruma basi tusaidiane. Ikafikia akasema wa atul yatama haqqahu wal miskina wa bina sabil, kuonyesha kwamba hawa kuna wakati wakakatikiwa. Kwa hiyo kwa huruma yetu basi tuwafanyie msaada ili waweze kunusurika na waione rehma ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiveka kwa watu wa ummati Muhammad. Kadhalika tukipata watu wana matatizo katika maradhi, basi tuwe haraka sisi kuwasaidia, kwa sababu ummati Muhammad ndio umma pekee unaojua hali za kibinadamu, hali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea ndani ya Qur'ani kuhusiana na kusaidiana katika shida. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelezea kuhusiana na hilo kwa hadithi niliyotangulia kusema, arrahimuna yarhamuhumur rahman irham man fil ardi yarhamukum man fis sama, kuonyesha huruma inatakiwa iwepo ndani ya nyoyo zetu.
Kiasi kwamba mwenzetu akipata na shida, basi ile shida iwe ni yetu sote, kama hadithi nyingi zinavyotufundisha kuhusiana na umoja wa Uislamu na huruma yake. Kwa hiyo tukiishi katika vazi la huruma, basi hatutokosa huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye anaangalia kwanza huruma yetu. Ndio maana ikaja ile arrahimuna yarhamuhumur rahman, alafu kaja irham. Irham bimaana kwanza anza wewe, irham man fil ard, sawa, yarhamukum man fis sama. Kuna jawabu lakini alitaki, alimekuja basi na fe jawabu, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya sharti. Sharti ya wewe kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, warehemu kwanza wenzio, waone kwanza wenzio huruma, alafu na Allah naye atakufanyia huruma kubwa, kwa sababu huruma ya Mwenyezi Mungu haifanani na huruma yako wala huruma ya waja wengine, kwa sababu huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inazidi huruma yako, inazidi huruma ya viumbe vingine pale watakapokuonea wewe huruma baada ya wewe kuwaonea wao huruma. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa kuwa yeye ndio mwenye kuijua rahma, atujalie vazi letu ili libaki katika nyoyo zetu na katika akili zetu na katika matumizi, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atuchukue na yeye kutushushia rehma kutokana na kule kurehemeana wenyewe kwa wenyewe. Tusigombane katika mambo ambayo hayahusu dini, tusikae katika kutengenezeana matatizo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuhangaikiana kwa ubaya, ametukataza kuumizana, ametukataza kuishi katika magomvi, ili mradi tu kwamba watu warudi katika vazi lao, vazi la rahma, na ndiyo asili ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo sifa ya dai. Dai lazima awe na vitu vitatu vikubwa: ana rahma, ana shafaka, sawa sawa, alafu ana rafa. Unaweza ukasema vinafanana, lakini ni kazi tofauti. Rahma ni kitu kingine, rafa ni kitu kingine, na shafaka ni kitu kingine. Kwa hiyo ziada, kila kimoja kina ziada kwa mwingine. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ili vazi ambalo ni rahma libaki katika asili yake katika sisi, na ili tuweze kuishi nalo kuanzia kwa watoto, kwa watu wazima. Miongoni mwa rahma ni kule kumsaidia mtu mzima mzigo uliomshinda. Pale mtu mzima amebeba mzigo alafu ukamshinda kuufikisha mahala pake, wewe ukamsaidia, ile ni rehma, na Mungu naye atakurehemu. Kadhalika mtoto, kuna baadhi ya mambo hawezi kuyatekeleza, wewe ukamsaidia ili apate kutekeleza la kwake, basi pia ni rahma. Mgonjwa, kuna baadhi ya watu wanataka kutibiwa hawana uwezo, basi wewe ukamfanyia huruma ukamtekelezea akapata matibabu, ni huruma hiyo. Kadhalika msafiri alikuwa anataka kusafiri akakatikiwa safari, mkamfanyia huruma akasafiri, huruma hiyo. Kwa hiyo huruma imebeba vitu vingi sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuitumie katika kila nyanja, kwa sababu tukizunguka kuitizama huruma, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna man la yarham saghirana wa yuwaqir kabirana, kwamba si katika sisi yule ambaye hawaonei huruma wadogo wetu wala hawaheshimu. Kwa hiyo kumbe ile heshima pia ni katika rahma, kuwaheshimu watu wazima, kuwatendea ihsani ni katika rahma. Siku moja Sayyidina Umar alimuita mmoja katika wafuasi wake aje ili amkabidhi amana kwa ajili ya kwenda kusimamia jimbo katika majimbo. Alipoingia yule bwana ili achukue ahadi kwa Sayyidina Umar, akaingia mtoto wa Sayyidina Umar. Alipoingia mtoto wa Sayyidina Umar, Yule bwana akastaajabia Saidina Umar alimchukua ile mtoto wake akamsalimia kwa kumshumu, yani kumbusu mkono wake. Yule bwana akaona kitu kikubwa kile, akasema, unambusu mwanao ya Umar? Mimi sijapatapo kumbusu mwanangu hata siku moja. Saidina Umar akamwambia, wewe ni mtu ambaye huna rehema. Mwanao una ajabu kumbusu, wewe una rehma, na nigee hiyo ahadi yangu niliyotaka nikupe mimi na wewe, mkataba umeishi hapa. Manake ikiwa unastaajabia huruma hii uliyoifanya mimi kwa mtoto, hao wanaokwenda kuwasimamia itakuwaje? Na ndio maana hata yeye mwenyewe Saidina Umar sifa yake alikuwa ni rajulun jair, kwamba mtu mshupavu, lakini alipokuwa khalifa alibadilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mpole kuliko Umar yule wa kwanza. Mpaka yule bwana siku moja alimkuta kalala Saidina Umar kalalia viatu, anamwambia Saidina Umar, hakamta tupa, umehukumu vizuri, wanimta ya Umar, na umelala leo ya Umar. Kwa nini? Kwa sababu ya shafaka aliyowafanyia watu. Na siku zote kama alivyosema, ahsin ila nnasi tastabidu qulubahum fatalama istabada nnasa ihsanu. Pale unapokuwa wewe unawafanyia watu huruma, basi utawafanya watumwa wako wakati wowote ukiwataka, kwa sababu ya ile huruma yako. Kwa hiyo ili tufaulu, turudishe amana hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuveka katika nyoyo zetu na katika nafsi zetu, jambo la kuhurumiana. Tuwarehemuni wale wote tunaoishi nao, kuanzia wake, mke pia anataka kurehemewa, kwa sababu ili aishi na wewe, baadhi ya mambo umfanyie huruma ya hali ya juu. Yeye sawa anaweza akawa mkali, lakini wewe unatakiwa uwe mpole, kwa sababu mwanadamu akiwa mpole anapendeza zaidi kuliko akawa mtu ambaye ni mwenye hasira. Hasira zitamkosesha neema nyingi, miongoni mwa hapo atamfukuza hata huyo mkewe. Lakini wenzetu hawa walivyo, wanapenda ukarimu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ma akrama nisa illa karimu wa ma ahanahunna illa laim, kwamba mtu hajamkirimu mwanamke isipokuwa huyo mtu atakuwa ni karimu, mtu ambaye abeba sifa ya rahma. Wama ahanahunna, na hajawateza wanawake na kuwafanyia vurugu na fujo, illa laim, isipokuwa ni mtu ambaye ana moyo usiokuwa na huruma. Allah atujalie subhanahu wa ta'ala, atuwezeshe tuibakishe hali hii katika nafsi zetu ili tupate kurehemewa, na huruma ndio inaowavuta watu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengi waliosilimu walisilimu kwa sababu ya huruma yake. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Lakini kwa sababu ya rehma walikuja wengi. Kuna watu walitaka kumuua kabisa, kama Da'thur kaja na upanga anamvizia Mtume amkate. Bahati nzuri wale watu wetu wa zamani hawakuwa watu waoga, alimwamsha kwanza Mtume akaamka. Alipomwamka akamwambia, man yamnauka minni ya Muhammad, upanga nao Da'thur. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye anajua kwamba yupo mwenye kunusuru, akamwambia Allah. Alipomtamkia neno Allah, yule bwana alipigwa shoti katika sehemu ya upanga wake, akauachia upanga. Mtume akauokota. Alipokuokota akamwambia, sasa zamu yako, man yamnauka minni ya Da'thur, nani naye atakuokoa kutokana nami ewe Da'thur, upanga ninao mimi. Hivi mtu anayekosa kukua wewe unataka kufanyaje kisheria hasa? Aliyekukosa kosa wewe unataka kufanyaje? Si umfyeke. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza man yamnauka minni ya Da'thur, qala la ahad, akaambia khudh sayfak, chukua panga lako. Bwana kaona ajabu, huyu bwana nimekosa kumuua, akapata chansi ya kuniua kaacha, inakuwaje? Akathibitisha kwamba huyu ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Yule bwana akatamka shahada na akatangaza kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tula hayati. Kwa hiyo sisi tukijiveka Vazi hili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuveka, basi tutafaulu insha Allah, kwa sababu arrahimuna yarhamuhumur rahman, irham man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kwa hiyo tuwaone huruma kila wale ambao tuko nao, kuanzia watoto, hata yule ambaye mjinga kwako. Watahlumu amman jahila alaik, tunaambiwa umfanyie upole na huruma yule ambaye ni mjinga kwako. Anaweza akaja akakutukana na sifa zake kazipata kwa kuambiwa tu huko, akakutukana akakumaliza, lakini huna hata katika hiyo sifa jambo moja alolitaja, lakini wewe ukamshukuru ukamwambia basi asante bana, yamekwisha bana, kwa sababu huruma ndio sifa yetu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha kwa njia nyingi. Hata yule bwana aliyokuwa anakuja anajisaidia mlangoni, kwa huruma yake Mtume anaondoa, alafu anachukua tena, anaondoa, kesho bwana anarudia hivyo hivyo mpaka ilipofikia hali sasa na yeye katika hali mbaya, Mtume akajua bwana leo ana tatizo. Leo mbona mambo yetu asijayaona, akaona huyu ana tatizo. Kwa huruma yake kaenda kumuona na akamkuta katika hali mbaya, na vile vile kwa huruma yake akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamfanya yule bwana akasilimu kabla ya kuondoka katika ardhi, akafa hali ya kuwa ni Muislamu, mpaka mwenyewe akashukuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema alhamdulillahi alladhi ankadha abdahu bi sallu ala alhabibi Muhammad. Kwa hiyo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuveke vazi hili. Nimwachie ndugu yangu ambaye atakuja kumalizia zaidi na atatabahari kiasi atakachoweza. Mimi nimewezesha na Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa, ama tawfiki illa billah alayhi tawakkaltu wa unib. Allahumma jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka anta samiu du'a. Allahumma inna nas'aluka rahmataka famnun alayna bi ni'mati rahma bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala sallam walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.